Bwana mzee wangu vipi bwana?
Shwari.
Kama kawa.
Freshi.
Leo bwana mtambi kabisa hapa. Au mnaachia fursa vijana wenu Young Africans?
Si ndio mabingwa wa Tanzania sasa hivi. Unaongea nini sasa hivi? Ndio mabingwa Yanga. Sasa tuendelea kuongea na bishana naye nini?
Lakini wewe unazungumzia timu yako, tuzungumzie nafasi ya timu yako. Maana mechi ya mwisho kesho mkiwa mnacheza huko lakini
Sasa sikiliza. Wewe unataka kuongea na mimi? Si ndio? Si wanasema sisi hatuko nafasi yoyote. Mimi nakuahidi. Mechi ya mwisho ikishachezwa njoo nitafute. Mimi naitwa Saidi, wewe hata hapa hata namba yangu ukitaka. Hapo sasa ndio utajua mimi naongea au siongei.
Wewe una rangi gani?
Ndio atajua hapo sasa hizi naongea nini? Kwa sababu sasa hivi kilichopo mbele yetu ni Yanga bingwa. Umeelewa? Ukiuliza atakwambia zungumzia sherehe ya Yanga, sasa mimi nani useme? Mwanamke kila siku ya kwako wewe unafanya sherehe, unafanya sherehe ya nini? Mwaka jana bingwa alikuwa nani?
Yanga.
Walifanya sherehe ya kufanya.
Walifanya.
Sasa mwaka huu unafanya sherehe ya nini? Kipi kipya kwao? Sije nakuuliza kipi kipya? Si yale yale ya zamani. Sasa kwa sababu marimbukeni wanajijua wenyewe.
Hapo malimbuko.
Wewe mke si unaye kila siku blaza.
Anasema yote tunaingia na helikopta, tumeweka na Real Madrid.
Si vitu vya kawaida. Sasa sisi hatuendi na sisi hatutakuja kuwa na ile helikopta. Tufe kwa sababu gani? Sisi tutapata vitu vya maana siku hiyo tukiwa mabingwa, wewe mtafute mwakani inshallah, panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Omba Mungu mimi nisife. Asi nakwambia wewe, omba Mungu mimi nisife.
Mtasajili watu sasa.
Kwa nini wasisajili? Kwani yeye hatuna? Sisi tumeletewa mamluki na tumeshawaona mamluki wale pale, tunaswaga wote wale wataondoka. Kwani kina Kevin Yondani hawakuwafukuza Yanga? Sina kuuliza.
Waliwafukuza.
Kwa nini waliwafukuza? Si walisema mamluki? Na sisi wametuletea mle ndani mamluki, tutawaswaga. Alafu utaona watu watakao kuja kufanya kazi.
Wewe kwa hiyo msimu huu kisha mnapiga watu panga pale, mshawajua.
Sio tunapiga, wanaanza wenyewe kuaga. Wenyewe wanaanza kuaga. Kwa watu wa Simba sasa hivi si hawatutaki.
Kuanzia kwenye ngazi ya uchezaji au kuanzia mpaka
Wote, yani klabu ile nzima ile wao utaona. Sasa hizi si hatutaki kuongea blaza, mimi nimelazimisha tu niongee, lakini sisi sasa hizi tumekaa kimya kama wanaume tusiokuwa na wake.
kuna jambo hao wanakuwa na wasiwasi nao, wanasema sasa wanataka wamuone Azam anashinda mechi ya mwisho. Hawaamini kama Azam anaweza kushinda.
Na ndio maana bwana mdogo nimekuambia hivi, Azam wakishinda tu, Simba akishinda, wewe njoo mtafute.
Takutafuta mzee.
Wewe njoo mtafute, muulize huyu Nasoro. Mbiga huyu hapo. Wewe muulize bwana Mbiga Nasoro Saidi yuko wapi? Atakuonyesha mimi niko wapi. Alafu ndio utajua naongea au siongei. Sio hao tunakwenda nao klabu bingwa babu. Ile ndio Simba Sports Club.
Wekundu wa Msimbazi.
Unamalizia mwenyewe mabingwa wa kutangaza kabingwa Afrika. Ndio wale.
Winners.
Sasa sisi tunakwenda. Yaani utake usitake, jua liwake lisiwake, mvua inyeshe isinyeshe, Simba anaenda. Na hii ukiifuta utajua mwenyewe.
Ni haki yenu.
Lakini nakuhakikishia, sio ni haki yetu, si ni kawaida yetu, lazima.
Mzee Saidi unajiamini sana wewe.
Yaani kama kifo na binadamu.
Unajiamini sana wewe.
Nakwambia hivi, kama kifo na binadamu, wewe umenichokoza, mimi kwa sitaki kuongea. Mimi kwa sitaki kuongea, umenilazimisha tu.
Wewe Simba kimataifa kama kufa tu.
Yaani kama nimekwambia kama kifo, yaani kuishi bahati. Kufa lazima ndio sawa sawa na Simba. Piga hiyo garagaza, wanaume wanakwenda. Na tunafanya tena makubwa vile vile. Sio kawaida yetu.
Mshazoea. Sio shida zenu.
Yaani wewe na umeshaona sisi tukienda hata kule tunafanya sherehe.
Nyinyi mshazoea.
Simba anakichukua ubingwa anafanya sherehe na helikopta. Wakwenda kukodi mabasi machampioni.
Wewe tofauti nini? Gharama hamna.
Sawa, mimi sina hela. Mimi sina hela. Hayo ndio nilikuwa nakataa kunipasua kichwa. Lakini bado mimi mawazo yangu ya mbali. Unaona anafanya hivi, ndio maana nilikuwa nakukatalia mimi kuongea. Kwa sababu mimi najua kuongea, wewe na sawa, mimi nikiwa naongea nakaa kimya. Japokuwa yeye nimemkuta mjini.
Sema janja yangu. Wewe unakuja
Nimekuja juzi mjini. Kwa nini nilikuwa naishi mjini? Nilikuwa naishi maporini babu.
Lakini unamuelekeza mtoto
Yaani mimi nakwambia hivi, yeye mwenyewe anajua. Sasa hivi ni kiburi ya kuchukua lile kombe la mapengo mapengo kabla kunywa uji wa nani wa gerezani.
Bwana anasema kama Chama anamchukua hivi.
Wambebe. Kwani mara ngapi wameshachukua wangapi? Wamchukue tu hata Chama. Yaani lolote wanaotaka pale Simba waende wakabebe. Sisi tutatengeneza timu. Kwani Yanga hajawahi kuchukua mchezaji Simba?
Asha.
Simba hajawahi kuchukua mchezaji Yanga. Hawa walikesha pale. Hawakutaka kuondoka TFF, si walikesha pale.
Ndio.
Tunamtoka.
Tunamtaka nani? Tunamtaka, tunamtaka nani? Tunamtaka, tunamtaka nani? Matokeo yake kenda kavaa nguo nyekundu. Hatukubali, tunaenda FIFA. Kesi kilichotufuata sisi wanaume.
Utengeneza timu kwa ajili ya shirikisho.
Sisi wanaume vyovyote vile itakavyokuwa. Kwani shirikisho sio kombe? Nani mwandishi wako?
Uza.
Sawa, vyovyote vile Luiza mlianza kuliita wenyewe.
Alisema hayo.
Nyinyi Luiza mlisema wenyewe na yule ndugu yenu yule mliomchukua Simba mkamweka pale Kibaraka yule. Na watu walimshtukia wenye akili zao wakasema, yule hatufai yule. Mimi swaiba wangu sana yule.
Utaanza hatua gani shirikisho shehe?
Itajulikana hapo hapo kafu wanapanga, mimi sio kafu.
Mzee Said, mimi nataka tumalizie hapa kwenye bato ya Faisal Salum. Tumemsikia na pamoja na Aziz Ki. Tumemsikia Aucho amewashauri wa Tanzania kwa maana kupenda vya kwetu. Faisal ni mchezaji mkubwa, yeye anaamini na ilipaswa Watanzania kumpa support. Wewe
Bwana mdogo, hiyo swali ndio ndio uwaulize watu wa Yanga. Kwa sababu watu wa Yanga malimbukeni. Mimi nakwambia kweli, ile alikuwa nimekuwa waulize watu wa Yanga swali kama hilo. Si mimi wa kuniuliza. Mimi kweli napenda Mtanzania mwenzangu awe juu, lakini ukisema hivyo watasema watu wa Simba wamekosa nafasi ya pili, wanataka Faisal achukue ubingwa. Haya, achukue kikombe. Haya ya nini sasa? Yanatoka wapi haya? Sisi kwa sababu Mtanzania mwenzetu, unajua ligi yetu mnasema inafahamika duniani, si ndio maana yake? Sasa kama inafahamika duniani, hivi kweli Foreigners aje achukue ufungaji bora? Kwa nini tusijidai na sisi Mtanzania? Kwenye ligi ya Tanzania alichukua Mtanzania mwenzetu, lakini ukisema hivyo unasikia watu wa Simba Huyu Mpemba.
Mpemba kamkataa ndugu yake.
Alafu mimi nashangaa kaniletea vitongo hapa. Mimi nimekuheshimu wewe tu, ndio maana nilikuwa sitaki kuongea, alikuwa ananitia hasira ili kusudi niongee. Mimi na sehemu zangu za kuongea.
Kweli. Mimi nakutafuta bwana yule.
Wewe nitafuta umetulia, watu kama hao wajinga wajinga mimi sitaki kuongea nao. Mimi na sosoro hapo kwa msimu wake kitongo ndio wewe mjinga. Wewe mjinga ndio.
Mimi nikakupokea nani?
Mkunipokea sio tatizo, si umechelewa.
Mjinga
Umechelewa, mimi nimejanjalika. Wewe umekaa hivyo hivyo. Sasa ndio mjinga
Kuja mimi afu kwa Simba.
Mimi tangu niko huko porini.
Unanguruma.
Mimi naipenda Simba, wewe unataka niipende timu gani?
Pole sana.
Pole ya nini? Hata mimi namshangaa huyu, wewe Mzanzibari anashindwa kupenda timu za kwao, anapenda Yanga wako.
Kwani Yanga iko wapi? Yanga chimbuko ni Zanzibar kwa. Fatuma Karume, Yanga Fatuma Karume.
Sasa muibebe muipeleke kule.
Sasa unajua chimbuko la Yanga?
Huyu bwana basi Bwana, bwana.
Wa mpira. Riba chini.
Huyu bwana. Huyu bwana anacholazimisha mimi niongee. Mimi kuongea nimekwambia hivi, narudia tena, wewe zima maiki zako, ligi imeisha, wewe mtafute.
Mimi nakutafuta ndio.
Sawa, wewe mtafute, uniulize Mzee Saidi uliapa pale vipi? Cha kukusubiri nitakwambia subiri, cha kukwambia ndio nitakwambia ndio.
Saidi ubadilike kwa uongozi wa wageni na Mangungu.
Wewe si ndio viongozi wa Simba? Kwani Mangungu kajiweka kachaguliwa?
Wewe
Mangungu kajiweka kachaguliwa.
Kachaguliwa.
Na kina nani?
Na wewe.
Na kina nani?
Na wewe
Mimi siwezi kumpeleka mtu mmoja kule ikiwa yeye ni taasisi ya serikali. Yule kachaguliwa na wanachama wa Simba.
Wakwenda kwa wanachama.
Umeelewa? Wanachama wa Simba ndio wamempitisha yule bwana. Sasa unasemaje? Unasemaje? Mimi hawezi kunitoa kwenye leo, ni mtoto mdogo sana. Mimi na uwezo wa kuongea na watu milioni, sio huyu. Na wanatulia.
Yanga.
Wanajua kidume kinaongea kiwe pale.
Kama alivyotulia hapa.
Huyu hapa ananibebeza tu, ananigeukia, ananitazama usoni. Amesu ananibebeza. Nani kamkumbatia mwingine? Nani kamkumbatia mwingine? Anateremsha mkono. Hii mashine. Hii mashine.
Ya kuongea.
Sitaki kuongea saizi na mawazo na timu yangu, nataka ifanye vizuri. Huwezi kujua mimi nafanya nini. Unajua naweza nikawa nafanya mambo yangu tofauti, timu yangu ishinde. Wewe unajua?
Ajui.
Sasa mimi hata kama nikienda shirikisho, nakwenda ndugu.
Sio hata kama sema unakwenda shirikisho.
Mimi ni shirikisho bwana mdogo, narudia tena mguu.
Unakwenda shirikisho. Uendi.
Siendi mwa shirikisho.
Unakwenda shirikisho.
Nakwenda klabu bingwa barani Afrika.
Unaenda shirikisho. Wewe ndio umezoea kucheza mashindano ya kimataifa.
Yale ndio macheza, ndio mashindano yangu. Sasa subiri hapo. Vifaa vitakavyoteremka. Kidume kimoja kimoja kina ujenzi. Akakaa joji anaondoka yule. Wala si mmetuletea nini mamliki?
Federico.
Utajua wewe. Mimi nawataja wote kina Saido. Wao wanapiga mwaka.
Yaani katika wachezaji ambao siwapendi Simba, Saido aondoke.
Kwa nini?
Kwa nini sasa? Mamluki watu na watu wanapaisha. Sisi tunatafuta magoli, na ndio maana mnaona sasa mnatucheka. Wanatucheka kwa sababu gani? Saido anacheza namba ngapi pale?
Kwa hiyo Saido ndo kawakwamisha pesa.
Mimi nimemkataa kabla hata hajasajiliwa Simba pale tetesi tu, nikasema no, hafai kuchezea Simba Saido. Kuna watu wa kuchezea Simba.
Top scorer ule msimu uliopita.
Top scorer wapi? Top scorer wa nini? Top scorer tumechukua ubingwa. Top scorer Rashidi yule pale, Aziz Ki yule pale. Ubingwa watu wamechukua na top scorer yako unayoongea. Top scorer unaenda una ubingwa. Nini maana yake? Nenda na ubingwa na top scorer. Unaenda top scorer una ubingwa. Ya nini sasa hivi? Unafunga magoli, anafunga magoli, anaenda anacheka cheka, ina faida gani ya magoli?
Wana faida gani?
Tena mimi kama ningekuwa mlango ningefuta na magoli yote yale.
Ya msimu uliopita.
Yote ningefuta. Ana faida gani kwetu?
Wengi watu wangechukua zake Maele.
Na ninakwambia bwana mdogo, sio kama naongelea masiala, nina hasira kishenzi. Sema ni maisha tu yanazuia, lakini kama ingekuwa ni kawaida hivi, mimi ningemfuata, ningemwambia chukua mabegi yako nenda kwenu, achana na Simba, toka.
Ungekutana naye angekukuta mzee Saidi una roho mbaya sana.
Ya, namwambia tena hii kidogo, nataka hata uvunjike mguu ili kusudi kalaa ziishe. Sisi tunapata shida mdogo wangu, si naona hawa kina Nasowa helikopta inapita, wamefunga barabara yote, tunashindwa hata kutembea sisi.
Nimeona helikopta inapita pale unatamba Msimbazi.
Barabara yote wamefunga wao. Nini unataka nini? Mke unaye kila siku, lakini bado vugu mtindo mmoja na solo. Shida nini bwana? Unafunga ndoa leo, mke wako unaye kila siku bwana, unageuka naye tu bado unakaa.
Hiyo maana yake nini? Hawajazoea.
Sijui uongozi wenyewe hana solo, mjazoea kuchukua ubingwa.
Wale sisi na nani kachukua mara nyingi?
Ni wewe sasa, mimi nakushangaeni.
Lazima happy birthday mtu wako ufanye happy birthday.
Alafu basi ya nini sasa? Wewe unajikuna kwa sababu wewe unajikuna kwa sababu ya nini? Sio kama nakufanyia makusudi na kuambia ukweli, hapo birthday ya nini sasa? Mimi sijasoma Kiingereza, mimi nimesoma Kiswahili cha Mwalimu Nyerere.
Ndio.
Mimi nimesoma darasa la kwanza la Mwalimu Nyerere.
Lakini mzee Saidi umeonekana kumtuhumu tu mzee kwa maana ya Saido Ntibazonkiza, lakini Simba
Nimekuuliza yeye alikuwa anashika na anacheza nafasi gani? Hivi kipindi Chama na watu alikuwaje? Ndio Saido. Chama alikuwa na watu wamemzunguka pale, wanamwambia baki huko huko, huko usije. Angalia anavyoenda kama wamemlenda, si ndio maana Yanga kila siku akimsajili anachezea Simba au uongo? Au wewe ulijui? Kila siku tunamchukua tunamchukua, ndio maana mimi nawaambia wamchukue hata leo. Shida nini? Shida nini?
hakuna shida.
Mnatuletea mamluki, mnatuwekea pale, sisi tunakaa hatuna hata usingizi. Presha kila siku. Simba ikiwa inacheza lazima uwe na dumu la maji. Nini sasa? Nini?
Upoze.
Si unapoza injini nini? Ukiangalia tu lile kule anacheka. Unacheka nini wewe umekosa goli? Wewe ushamwona Aziz Ki anacheka? Kakosa goli anacheka. Analiangalia goli kwa uchungu, nimekosaje pale? Yule ndio falsafa ya mchezaji wa wewe acha bwana, wewe acha bwana, sisi tunaumia sana ujue. Hapa watu wa Simba wanyoshe mkono 20 hawafiki. Lakini uliza watu wa Yanga, mama yangu wewe, wamejazana kibao. Kuna mtu mmoja akatuma message anasema naomba Saido apewe mkataba wa maisha, ana akili. Nikamwambia huyo Yanga, huyo sio Simba, huyo Yanga. Nenda kwa Makonda pale kawaulize wale Makonda, sio Makonda mkuu wa mkoa wa Arusha, Makonda wa daladala wale. Nenda kawaulize bana, wewe unataka Saido aondoke abaki? Utasikia shughuli yake.
Watajibu nini?
Wanakwambia aondoke, wa kazi gani? Yaani mmening'ang'ania leo nyinyi waandishi wa habari, mimi sitaki kuongea. Mnalazimisha tu. Kichwa changu mimi, yani haya yote nimeyatoa kwa ajili ya au lazimisha huyu Mpemba huyu, timu ya Zanzibar sijui nini, kwani si hatuwajui hao? Si mnajua mpaka leseni ya nyumba iko wapi? Wewe unataka niseme nitayafumua sasa hivi mimi. Hapo mwanze kununa. Bana, mimi nafikiri mimi na wewe tungojee. Lakini ukilitafuta uwe na
Sawa.
nini inaitwa hii? Sio nakaa na bwata bwata nina hata 500. Sasa hivi jasho linanitoka, njaa inauma.
Masela atatoa anatoa bingwa huyo.
Ametoa toa na hela. Thubutu yake bingwa atoa.
Bwana Masela Tanzania.
Hata Mungu unatoa ukitoa hata 1000 mimi nitakuwa na kidumu.
Bwana watu wa Yanga Tanzania.
Sasa au nikulete mjini, nikufundishe mitaa mjini, alafu na hela nikupe.
Kaka, mimi Nasoro hajanileta mjini. Shida zangu ndio zilizonileta mjini. Alafu mimi nimeolewa.
Ulifikia
Sio kama sijaolewa, mimi nimeletwa na mume wangu. Uliza mume wangu nani?
mume wako nani?
Wewe ndio alionileta huku. Mimi naletwa na nani? Nasoro na uwezo wa kunileta huku mimi.
Anataka nini mpaka ukunipokea?
Nakupokea nani mjini?
Si umenipokea majengo ya reli? Si nilikuwa nalala kwenye majengo ya reli. Unanipokeaje mimi?
Bwana Saidi, sema ukweli bwana. Sasa kuna mpaka Mbagani na kutafuta sehemu ya kulala.
Uongo, nimetafuta mwenyewe kwa hela yangu. Mimi ndio nakwambiaje? Wewe acha waseme wote haya. Kila mwisho.
Wewe sio ndio heshima mimi
Kila kitu kina mwanzo Na wale wote hapo walikuwa wanasubiri mimi niongee.
na mwisho.
Wote nikiondoka hapo pote panapoa.
Ndio, kwa sababu tunataka pressure.
Sio, unanielewa vizuri? Nikiondoka tu mimi hapo watu wote watanyamaza.
Watapoa kwa sababu za ndani hazijasaidia kwa mkataba.
Watapoa. Na uongo, kaisha hapo. Hawa jamaa wa Simba wameona Aziz Ki anapunga mikono wakajua jini limeondoka.
Kumbe jini lipo.
Baadaye tena naambiwa bwana jini bado lipo, nikaona lile haliondoki. Lile bado lipo. Ila na sisi tunatafuta beki wa kufanana na Aziz Ki. Ngingi ngingi. Nganga nganga. Magolikipa wapo. Kwani wana golikipa wanawadharau? Si mmoja alishawahi kuwanyimeni kombe au mmesahau? Mpaka mkasema anatoka nje, alikuwa anazidakia nje. Bwana mimi hao, bwana mimi hao, bwana hao. Mimi hao, mimi shida.
Wadogo.
Shida imenipa tu kwa sababu sasa hivi bado hatujawa na udhibiti wa nafasi ya pili. Basi, yani kuwa Simba nafasi ya pili ile pale. Ndio hicho. Lakini nafasi ya Simba, nafasi ya pili ni ya Simba. Hakuna mtu mwingine.
Mechi ijayo mtu anaweza kala hata goli 9 ujue.
Sio 9, yaani nifunge goli 9 tuje tushushwe daraja tuonekane tumefanya manuva. Sisi sio kama Azam kipindi cha pili goli 4. Za nini?
Sasa Kama Azam vizuri basi nafasi ya pili.
Za nini? Sisi tutacheza mpira inavyotakiwa, tutawafunga wale watoto kama ni 2 kama ni 1 basi. Alafu sisi tutakuwa tunachungulia mnasemaje? Kwa sababu hapo hata ukisema wengi ndio wanaojua mpira, wengi wanajua sheria, wengi wanajua kila mtu anadadavua sheria yake. Lakini mimi nakuhakikishia nafasi ya pili ni ya nani?
Simba Sports Club.